Ni njema habari tulowaletea, kipindi kizuri, furaha ya ndoa, mkae tayari kukiongojea TV ya Al-Haajar itaangazia.
Kitawajia kila Jumamosi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wangu mpendwa wa Al-Haajar TV, baada ya wiki mbili za kuwa nje ya kikazi, Sheikh Yusuf Abdi amerudi tena katika studio zetu akiwa ni mtaalamu na mshauri nasaha katika masuala ya ndoa katika kipindi kipendacho cha Furaha ya Ndoa, ukiwa nami wanakwetu daima wanapenda kuniita Muhammad Atibu Abdallah. Ukiniita hivyo nitakuitika, lakini ukiliona refu sana jina langu basi Wavelo anapenda kuniita presenter 001. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu Jumamosi nyingine tulivu zaidi katika kaunti ya Mombasa, kijua kizidi kuwaka, harusi nazo zikizidi kushamiri kila uchao, tukialikwa katika holi mbalimbali ama katika kumbi mbalimbali, tukiwa na harusi mchana, magharibi, alasiri na wengine. Ndugu zangu kama Abu Adasa anakwambia kuna harusi za awali ya saa. Kama hujui awali ya saa usiniulize awali ya saa ni saa ngapi wala ni dakika gani, lakini kikubwa zaidi furaha tele kuwa naye shehe na pia wewe tukiwa pamoja katika kipindi hiki cha Furaha ya Ndoa, leo ikiwa ni episodi ya 11. Na katika episodi ya leo najua wengi tulikuwa tuna hamu sana kuisubiri kwa hamu na ghamumu kuisikiza episodi hii, na tunazungumzia wakwe na faida zao ama hasara zao katika maisha ya ndoa, lakini mada inasema wakwe katika maisha ya wanandoa, wakwe eka in bracket wakwe. Ili tupate kufahamu, wacha tumkaribishe shekhe, na baada ya safari pia ya muda mrefu, wiki mbili, amerudi tena hapa. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo mazuri, utokako kwema kabisa, amani.
Alhamdulillah, amani kheri kabisa, alhamdulillah, amani kabisa.
Haya, shekhe anatuambia amani na anatabasamu, lakini mada yenyewe yasema wakwe. Haya, shekhe, karibu sana, na naamini leo kila mmoja ana hamu kutaka kujua hawa wakwe wana mchango gani katika maisha ya wanandoa.
Allah.
Lakini kabla hapo shekhe, nikupe tu utufanyie mukadima wa kipindi chetu, alafu tuingie moja kwa moja katika maswali yetu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ni furaha kwa mara nyingine tena kurudi kwenye kipindi chetu tukiwa tumekosana kwa muda wa wiki mbili, lakini leo tumerudi na kuendeleza kipindi hiki nikitarajia kuna wengi wanaokisubiri na kuna wengi watakaofaidika au watakaokumbuka kwenye yale tutakaoyazungumza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Bwana Hatibu, ndoa ni mafungamano baina ya mke na mume, baina ya mke na mume.
Mafungamano baina ya mke na mume. Naam shekhe.
Lakini wakati mwingine mafungamano haya huathirika na waliowazunguka, aidha kuathirika kwa njia nzuri au kuathirika vibaya. Na leo twazungumzia mara nyingi kuwa huathirika vibaya. Kwa hivyo sisi mazungumzo yetu leo tunataka kuzungumza hao waliowazunguka wanandoa, aidha ikiwa ni upande wa mume wazazi wake, au mke wazazi wake, au hata jamaa wajomba na mashangazi, au hata makaka na madada, ndugu zao yani. Wale wakwe wote wale wanaweza kuwa ni neema kwa ile ndoa na wakasaidia, bali wakati mwingine inawezekana mchango wao ukawa ndio sababu kubwa ya kuivunja ile ndoa. Nyumba nyingi zimeharibika Ndoa zimevunjika, si kutokana na mume wala mke, ni kutokana na yaliyozungumzwa.
Naam.
Pengine watu walioyazungumza kwa lengo la kutaka kutetea, mama mtetea mwanaye, baba yomtetea mwanaye, wakazungumza yakazungumza, maneno yale yakazunguka, ikawa sasa ile ndoa haipo tena kwenye kuta nne za wale wanandoa, lakini iko kwenye uwanja wa jamii. Habari zote zipo nje kulingana na wale waliowazunguka. Ikageuka sasa kuwa ni adhabu, badala iwe ni nyumba ya utulivu, ikawa ni nyumba ambayo haina furaha, ikawa ni nyumba ambayo inaendeshwa na watu sasa, na mke na mume, inaendeshwa na kina ma brothers na ma sisters na baba na mama, na kila mmoja yuwadhania kwa akili yake kwamba kwenye kuzungumza kwake au kuingilia kwake yeye yuwatengeneza.
Haiendeshwi tena na wale wawili. Pengine Shekhe, kabla ya kuendelea zaidi, naona umekuwa na hamu sana kuendelea, lakini kabla ya hapo nikurudishe nyuma, ukiniruhusu Shekhe, tuwafahamu kwanza hawa wakwe ni kina nani haswa?
Naam. Naam.
Ni watu maalum? Ni kikundi maalum? Ama ni kila naye familia yangu basi ni mkwe wangu Shekhe?
Okay, sasa mimi kabla nataka kueleza hayo, nataka kulisema hili ambao ni muhimu sana.
Naam.
Nyumba za ndoa, nyumba kuta za ndoa hizi zinamumunyika kimya na kuporomoka bila hata watu kusikiliza, kutokana na hao walioizunguka hiyo ndoa. Kwa kweli kipindi hiki cha leo hasa, yani hii mada ya leo hasa, hatutaki kuwatuhumu wazazi, hatutaki kuumiza watu nyoyo zao, bali tunataka kufungua mlango wa ufahamu ili watu wapate kuelewa ni wakati gani wazazi kuingilia kwao kwenye hiyo ndoa ni rahma, na ni wakati gani kuingilia kwao ni nakma na ni adhabu na ni uharibifu.
Mada ya leo.
Wakati gani yale makusudio mnayokusudia yakawa yatakwenda kuharibu. Kwa hivyo kipindi hiki leo kinamhusu kila baba mwenye mtoto wake wa kiume au wa kike aliyeoa ama aliyeolewa, kila mama, na hapo ndo naeleza kabisa hao wakwe mwenye mtoto wake wa kiume au wa kike aliyeoa ama aliyeolewa, na kila kaka
Naam. Mtu wa tatu huyo, mkwe wa tatu huyo.
na kila dada, alafu tunaingia sasa na wale walio karibu,
Shekhe, umesahau mtu mmoja.
wajomba na mashangazi.
Umemsahau mtu mmoja Shekhe.
Naam.
Madada.
Madada na makaka, sio?
Sasa jua kitaja makaka tutaona huyu wifi yangu mimi si mkwe wangu.
Bal hata babu na hababa wote, yeah.
Pia
Kwa sababu wote hawa wanaweza wakachangia ile ndoa
kumomonyoka ama kunawiri.
ama kunawiri. Na hizi kesi ni nyingi. Kipindi cha leo hata kama hatukitaki kiwe moto, kenyewe ni moto, kwa sababu wale wanaosikiliza sahihi, kuna watu wamekaa makini
Naam. Wanasubiri.
wanasubiri. Pengine haya maneno yetu yanaweza yakawa barafu katika nyoyo zao, na wanatamani maneno haya iwe ni message iwafikie hao wakwe. Lakini narudia kusema hatulengi kumjarihi mtu moyo wake, wala kumuumiza mtu dhamira yake, wala kutuhumu wazazi wetu.
Naam.
Kinachotakiwa kieleweke leo, sisi tufungua mlango wa ufahamu sahihi. Vipi sote hapa, hatulengi watu maalum, sote, kwa sababu sote tushaingia katika hiyo nyanja. Vipi tutaweza kuwa ni wasaidizi na wenye michango mizuri kwenye kuendeleza ndoa za watoto wetu? Naam. Kwa swali lako pia nimelijibu hapo hapo.
Naam Shekhe, asante sana.
Naam.
Baada ya kuwafahamu hawa wakwe ama wazazi ama wahusika ama tuwaite third party Shekhe, kwa sababu katika mandhari ama katika nadharia yetu katika kazi haswa katika taifa utasikia kuna watu wanaitwa fourth estate.
Ndio. Tayeb.
Utasikia itifaki zote zimezingatiwa, lakini tusisahau Fourth estate. Hapa nikimaanisha sisi waandishi wa habari, na sisi pia ni kitengo katika jamii. Hapa tukawa tumewazungumzia wakwe na umewataja shehe. Twende moja kwa moja sasa, ni wakati gani mchango wa wazazi unasaidia pazuri ama unakuwa na mchango mzuri katika maisha ya wanandoa shehe?
Ni yanayofuata, na wote wasikilize vizuri.
Tena mimi nahitaji leo kila mtu ikiwezekana awe na kalamu na karatasi shehe.
Bila shaka yoyote anayenisikiliza, ikiwa yeye ni baba au ni mama, wana mtoto wao ameoa ama ameolewa, ni wakati gani wao mchango wao unachangia kuimarisha ndoa?
Naam.
Jambo la kwanza ni kutanguliza nasaha ikihitajika. Basi hilo la kwanza waliandike, kutanguliza nasaha ikihitajika fakat. Hilo ni jambo la, umeelewa hilo jambo?
La kwanza. Naam.
Kutanguliza nini?
Naswaha.
Nasaha. Nasaha si kutuhumu, nasaha si dhana mbaya, nasaha si kushambulia. Hatibu, uko na mimi?
Naam, naam Sheikh.
Nasaha si kushambulia, nasaha ni maneno ya kumwelekeza mtu kwenye usawa kwa njia ifaao, wakati ufaao, lakini ukihitajika. Hiyo nasaha ikihitajika. Kwa nini kuna neno ikihitajika ama ukitakwa kufanya hivyo? Ni kwamba hufai pia kulifanya hilo kama hujaambiwa, kama halihitajiki.
Naam.
Unapokwenda kuingilia, edha wataka kuamrisha iliyokuwa mazuri bila wewe kurekebishwa, hujaona isipokuwa ni dhana zako, akili yako tu yakwambia mwanangu ateseka, mwanangu apewe haki zake.
Naam.
Hujui, huna uhakika, watu wenyewe labda wazungumza vizuri, kurupuka tu kenda ukawa ukimwona yule mwanamume wewe kama ni mama yake mke, wamshambulia tu, mwanangu ni maudhiko tu, mwanangu. Uliitwa wewe, wajua kinachoendelea, watu wenyewe wana raha zao, watu chanifahamu, edha baba au mama, kwa pande zote mbili.
Naam, naam Sheikh.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, mchango mzuri wa wazazi kwenye ndoa za watoto wao ni nasaha pindi wanapo, yani inda talab, panapohitajika hiyo fakat.
Ni naswaha.
Hilo ni jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili, alislah ni kutengeneza baina ya mke na mume, wala sio kuhamisha maneno,
Kutengeneza wala sio kuhamisha maneno.
wala sio kuhamisha maneno. Kuhamisha maneno ni badala wewe ya kwenda kusuluhisha. Kwa mfano umeitwa ukawa sasa wewe kile unaloelezwa unakwenda kueleza wengine. Wewe kama mama umekwenda nyumbani, pengine umeambiwa kwamba kuna kitu fulani ukahitajika kutoa nasaha, lakini ikawa wewe yale uliyoyasikiliza pale, wewe unakwenda unaeleza dada zako, yani khale zake yule mke, na wale wanapeleka kwengine.
Naam.
Hatimaye unaweza kuona yule mke na mume wameingia kwenye mtego, hawawezi kuepuka, kwa sababu kesi yao sasa haipo tena nyumbani, imekwenda kwa watu wa mke wanaizungumza na watu wa mume wamesikiliza. Kwa hiyo mashangazi kule au mahali zake yule mume na mahali zake mke na mashangazi wa huku na wa kule tayari wanaanza kurushiana maneno. Hawa wawili wanapokaa wanatazamana, kwa sababu kila mmoja anamheshimu mwenzake. Aliofanya kazi hii ni nani? Ni mama yako. Ah, si mama yangu, mama yako. Yani mwisho mnawafanya hawa wawili wanakosa kutulia, kwa sababu wewe uliposhirikishwa kwenda kuleta sulhu, wewe ulikwenda kuhamisha maneno, ukawachukua maneno unapeleka kwingine. Sasa ukitaka baba au mama kuwa mchango nyinyi kwenye ndoa za watoto wenu mliowaozesha, aidha wa kiume au wa kike, nyinyi ni mwende kwa ajili ya kutengeneza. Za Kiswahili safi ndio nasema islah kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni kutengeneza. Lengo lenu ni kutengeneza, kusuluhisha, sio kwenda kuharibu.
Kusuluhisha.
Kutukua maneno, kupeleka maneno, kuyahamisha kwengine, huko ni kuharibu. Hamna haja watu muliitwa nyinyi kwenye maslahi ya watu wawili, mutoke mwende mkaeleze mashangazi na wengine huenda kueleza na majirani.
Lakini pengine shekhe, mtu aweza kukwambia kuwa sina cha kumshauri mwanangu na dadangu na kakangu mkubwa, wacha nimweleze anipe ushauri. Wanamsema wanasema shekhe, mmoja si wawili.
Hakuna faida kwa sababu kwanza mara nyingi wazazi kuna ile kila mmoja ku mail upande wake.
Naam. Kila mwamba ngoma hiyo, mwanangu si mkosa.
Ewa, ikitokea basi bora zaidi atafutwe mtu mwenye busara ambaye hahusiki upande ule wala upande huu. Lakini mimi tu nazungumza kwamba wakati gani mchango wao unachangia ndoa kufaidi, ni kwamba wawe ni watu wa kusuluhisha, si kuhamisha maneno. Na kuhamisha maneno na kutaka ushauri ni vitu viwili tofauti.
Kweli kweli.
Maanake hata kama una dada yako unataka kumshauri, waweza kumshauri bila kutaja, bila kusema, ukatafuta tu kwamba ikitokea hivi nifanye nini kwa njia yoyote. Lakini na kuhamisha maneno ni udaku na usabasi na umbea
Na vijembe, vaitwa vijembe kwenye status shekhe.
Vijembe. Na siku hizi kweli umenikumbusha kitu, mambo yazidi kuwa mabaya kwa sababu na hizi status. Mimi si mmoja saraha, mimi huwa siangalii status kabisa kabisa, siangalii za yoyote
Naam shekhe. Zangu pia uangalie. Mimi nitakuwa nakutumia WhatsApp sasa.
mimi, siangalii status zote, yani zote. Kwa hivyo hata anayenisikiliza hapa akiwa yuona labda mimi sina hiyo mambo kuangalia kabisa, lakini ninavyofahamu katika mujtama imekuwa mtu akitaka kumkera mwenzake weka status. Status leo yatumika, na lazima tutaje kwa sababu mambo yapo kwenye maisha.
Hapo ndo mahali pa kufikiwa.
Inatumika status leo kurusha vijembe, shafahamu, na kumfumba mtu na yani kila mmoja anajaribu kuabir ile hali yake ama hisia zake kupitia status.
Na ni kweli shekhe, kwa sababu hata ukiangalia wenye matatizo wakitaka mahali pa kulia matatizo yao ni status, anayeachwa ni status.
Tujadiliane, inasaidia nini? Inasaidia kitu gani?
Inayo faida shekhe, kimimi pengine kama kuna mtu ataka kukusaidia, atakusaidia kupitia pengine unaona ugumu mimi kuja kumwambia Sheikh Yusuf Abdi bana, simu yangu haina credit, lakini ikiweka jamani, nimeishiwa naomba credit, wako Wasamaria wema watajitokeza.
Kama nini? Na mimi sizungumze kwa upande huo, nazungumza kwa upande wa maisha ya ndoa.
Katika maisha ya ndoa shekhe ni kuharibu.
Sasa wewe umeweka status kwa mimi nimeachika mathalan au nimeachwa, ndoa watangaza nini sasa?
Wapa waja faida.
Ili ufanye jua uposo uolewe tena, ama nimeacha.
Wajue kuwa umeachwa. Wajue kuwa umeachwa shekhe.
Yes, ndo nikakwambia mambo mengine hayachangii ila shar.
Naam.
Wawapa watu wakujue wewe umekabiliana na kitu gani. Yani malengo huwa si malengo mazuri. Tumefahamu?
Naam, naam shekhe.
Sasa la kufanya watu wayazingatie haya. Jambo la kwanza, ili watu wasisahau, na nimesema watu wakiona kalamu ni vizuri. Jambo la tatu ni kuheshimu, sikiza vizuri hapa, khususiyat alhayat alzawjiyya, privacy
Naam, kuheshimu privacy
ya wanandoa. Kuna kina mama, nikisema kunao manake wapo. Narudia tena manake mimi nahofia watu wasione kwamba leo tumekuja kuwashambulia watu, lakini tutakuzungumza ule kweli. Kuna baadhi ya hawa wakwe hawaheshimu khususia za wanandoa. Ili tupige mifano. Vipi baba uende kwa nyumba ya mtoto wako moja kwa moja mpaka chumbani, kwa kuwa ni mtoto wako, ukalala kwenye kitanda chake, ufungue kabati, utoe nguo bila ya kujali kuna mke pale ameolewa na kile ni chumba chake. Yapo ama hayapo?
Yapo shekhe.
Au mama kwa kuwa mwanaye ndiye aliyeolewa binti yake, aweza kwenda mpaka chumbani cha binti yake akatoa nguo anayotaka, akaingia choni, akafanya, yani hususia. Kuna vitu ni special vya mke na mume. Mkitaka nyinyi kama wakwe wazazi wa upande huu ama upande huu, wa kiume au wa kike, Muwe mchango katika ndoa za watoto wenu, lazima muheshimu privacy za watoto wenu kwenye ndoa yao. Kuna mambo hayawahusu wala hamfai kamwe kuvuka huo mpaka. Mbona uchangii hapa ama nazusha?
Mhm. Ah, nasikiza kwa makini shekhe, nasikiza kwa makini. Mhm.
Nimepiga tu mfano kwenda chumbani mathalan, tuache mfano huo, store ya chakula, uenda kutaka leo kupikwa hiki, hujui mke na mume wameagana wenyewe watakula kitu gani.
Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm.
Ah, mimi leo nataka ipikwe sima. Wenda kutoa unga jikoni, kwa kuwa nyumba ya binti yako imeolewa pale. Waudhi, waharibu,
Lakini shekhe anafika mahali anakwambia ingekuwa si mimi kumzaa usingempata.
si masala hayo.
Aha.
Wewe kama una nadharia hiyo, wewe aliolewa ili iweje? Mbona sibaki kwako tu nyumbani?
Ama akwambia chakula cha mwanangu nchangu shekhe.
Ni pale ambapo kimepikwa, kishapikwa sasa watoto wakakula, mchako pia kula, lakini ni hususia zile za kuamua kupikwe nini, kupikwe saa ngapi, si yako wewe.
Aha.
Kaa tu subiri basi.
Aha.
Sasa ukianza kuingilia hayo, utaingilia na mengine mengi. Mbona leo kumeletwa nyama, mimi nataka samaki bwana, atume mtoto akalete samaki. Kila siku nyama, kila siku nyama, kwani kwako hapa? Hizo ni hususia.
Naam.
Ama utake kujua wewe, haya, niambie, huu mume wako kupewa mshahara ngapi? Kwanza nataka kujua mimi.
Mhm.
Na kuuliza wewe, haya mambo mimi nazusha ama yapo?
Yapo shekhe, yapo, ni reality kwa sababu
Ana haki gani baba au mama wakwe watake kujua mshahara wa mume?
Aha. Aha.
Wana haki?
Pengine kuwasaidia kimaisha shekhe. Eh?
Yaani mimi kiangalia hiki kipindi cha leo na kuona kama wewe umekaa kama wakili kuwatetea.
Eh. Ah, shekhe, sikuwatetea, ila pengine wako ambao wana
Umekaribishwa,
nasaidia budget.
uliulizwa.
Uh-huh.
Kwanza ni haki gani wewe kwenda kuishi kule? Wewe umekwenda ni mgeni, kwenda kutembelea.
Naam.
Tembelea, acha mambo khas yao wenyewe, usiingilie. Wewe utakuingilia watu wala nini?
Mhm.
Mbona hakupikwa samaki, kumpikwa nyama?
Mhm.
Mshahara wake ni ngapi huyu? Atakuja saa ngapi? Imfika time ya kula, mume amechelewa. Wajuana wenyewe, labda shamtumia mkewe message, mimi nitachelewa. Hey, wewe mume gani wale kuoa? Saa 7 mume wote wako nyumbani mpaka sasa hajaja. Huko ni kuingilia mambo ya watu. Wallahi alazim, hawa wakwe wako hawa saa nyingine huwa ni nyundo za kuvunja zile nyumba zao.
Mhm. Naam shekhe.
Haki ya Mungu. Walikuwa hawana haja kamwe kuozesha watoto wao wa kike wala kiume, wangebaki nao tu pale pale. Na yote hayo yeye saa nyingine hufanya kwa kuwa atengeneza,
Mhm. Pengine ana nadharia nzuri shekhe.
aona anampenda sana yule mtoto wake wa kike.
Mhm.
Kama utasema kweli hawa wake walioolewa, shekhe huwaheshimu wazazi wao kwa sababu ni wazazi wao, lakini wakifunguliwa vifua vyao, shekhe ndani wachemka, hawapendi yale yanayofanywa na mama zao saa nyingine, lakini hawezi kuzungumza. Utafanya nini sasa?
Na ndio ni mzazi.
Mimi naweza kusema ni moja wapo ya misiba na mitihani wanaokumbana nao leo wanandoa kupitia hao wako wa kisampuli hii.
Mhm.
Mitihani mizito sana. Hakuna kitu kibaya zaidi iwe mnaoitwa wanandoa, mumeridhiana, mwapendana na mwaishi vizuri, watokee watu hamna nguvu hata za kujitetea, wawaharibie ndoa yenu huku mwaona nyinyi
Mhm.
mpaka harusi. Haya, umenunuliwa nguo gani wewe na mumeo? Haya, tambara gani lilonunulia mumeo? Mumeo kazi anazofanya, hii nguo ya kuvaa kwenda harusini, mwambie kununulia nguo nyingine, ama yafanyika hayafanyiki.
Yafanyika vizuri sana,
Huu ni uvundifu, huu ni uvundifu.
ni uvundifu. Mhm.
Hakuna mwanadamu anayeweza kuvumilia maudhi ya kila siku, maudhi ya kila mara, nsumu.
Mhm.
Mwisho utamfanya ule mtoto wa kiume sasa aichukie ile ndoa kwa sababu yenu nyinyi wazazi,
Mhm. Hachukii mwanandoa, yuachukia ndoa.
ndoa yote yani, mpaka hana raha
Mhm.
kwa sababu ya wale wazee ambao wamekuja kuleta, wamekuwa kama viungulia kwenye maisha ya wale watu wawili.
Naam Sheikh.
Ndio nikasema leo tutafungua mlango wa kuwafahamisha watu waelewe ni wakati gani wao watakuwa ni neema, Kwenye ndoa za watoto wao, na ni wakati gani watakuwa wao ni nakma.
Mhm.
Kila mmoja ati, hata kama wampenda mtoto wako vipi, akishakuwa ameolewa, shekhe, yule ni mwanamke sasa, aitwa mke wa mtu. Wewe unabaki na kiwango fulani chako kama mzazi, heshima, lakini usidhanie ni yule yule kuweza kuwa utakuwa na maamuzi sawa, uwe ni baba ama uwe ni mama.
Kuwa mzazi
Hata mtoto wako wa kiume huwezi ukawa utakumcontrol. Wenyewe wameagana kwamba hawatokula asha, watakwenda zao kula out. Huna wewe kumwambia kwa nini bwana wapoteza pesa bure bwana, ngapi mtakwenda kutoa pesa? Haikuhusu mama wala baba, haikuhusu.
wewe angalia tu.
Wache wenyewe, angalia tu watu wenyewe wameelewana. Hujui chumbani kumetokea nini mpaka wakaamua kwenda out.
Kwenda kula out.
Pengine mume yajaribu kufanya jambo ili kumridhisha mkewe, watengeneze yaliyoharibika. Wewe unakuja unazidi kuharibu. Ya kuhusu nini? Hulipi wewe, hutoi wewe pesa. Hii mada ikiwa tutakwenda kwa namna ya kuisherehe sampuli hii ni ndefu, ni mada ni ndefu, na haya maneno yagusa.
Naona itakuwa ndefu mpaka wiki ijayo. Ndio maana leo Sheikh nimekuwa makini sana. Pengine kesho na mimi nitakuwa baba mkwe.
Ndio nakwambia, na hii mada yagusa, na sisi sote tutafaa tujifundishe. Kuna hususiyati zile za wanandoa hatufai sisi, kuna red lines hatufai sisi kama wazazi kuzivuka zile. Hufika wengine mpaka wakapitisha mipaka. Sasa mbona kila nikija sikuoni nywele zako zina maji? Hakufanya kitu mwanaume?
Liza, kila nikija sioni nywele zako zina maji.
Ya kuhusu nini?
Wajuaje? Pengine watu zile za morning hours.
Ya kuhusu nini? Wewe shida yako ni nini mpaka ufike huko? Umevaa nini? Ushanunuliwa dhahabu, ushafanya.
Naam Sheikh.
Lazima tuheshimu tu, tuheshimu hususia.
Ha. Tuheshimu privacy ya wanandoa. Namba 3 hiyo Sheikh. Namba 4.
Nne ni usilemee upande mmoja unapohitajika.
Usilemee.
Upande mmoja unapohitajika. Yaani kwa mfano wale wawili wameolewa, wewe ukidhania yule mtoto wa kike ni wako wewe waumwa, na yule wa kiume naye ana mama naye vile vile. Sasa ukiwa wewe ni mzazi wa mtoto wa kiume au wa mtoto wa kike, yataka hata unaposhirikishwa wewe uwe ni mzazi wa wote,
Usiwe mzazi wa mmoja.
wa mmoja. Yaani usimaili kwa mmoja kwamba kila saa makosa ni mume kama mke ni mtoto wako, au kila saa makosa ni mke kama mwanao wewe ni mwanamume.
Ni mke kama mwanao.
Utaharibu. Hata kama wampenda vipi mtoto wako,
Ikiwa mwanao ni mkosa, mwambie kuwa mwanangu ni mkosa.
lazima wewe ni mkosa. Ukishirikishwa, sio kuingilia, umeshirikishwa, basi ni lazima uwe mwadilifu. Hakuna kulemea upande mmoja.
Naam Sheikh.
Kama hawa wakwe wataka kutengeneza hizo nyumba za wazazi wao. Jambo la ngapi sasa?
La 5 Sheikh.
La tano na la mwisho ni kuwaombea Mungu
Kuwaombea Mungu.
badala ya kuchochea.
Kuwaombea Mungu badala ya kuchochea.
Kwa sababu wenye hikma hujenga na hufurahi wakiona ile nyumba imetulia, lakini hawayayushi. Kuna baadhi ya wawakwe hutotea sawa kuni kidomo, ambia kuate
Wakatilia kuni. Mwambie akuate. Kwenu hakukutunda, wenyewe wasema hakukutunda ntini.
wala wewe ni mtoto mdogo utakosa waume, waume wamejaa tele, akikuacha leo wala siri haifiki alfajiri ushapata mume mwingine.
Kwenu, kwenu hujakosa kula, ulikuwa ukila vinono.
Kwa hujakosa yani maneno kama hayo, yani wazidi kumtia yule, wamwacha yule mwanamke katika matatizo makubwa sana. Angalia,
Naam.
yataka kutii wazazi wake na yuampenda mumewe.
Kweli.
Wewe unajua kwamba kuna baadhi ya wanawake wameachwa na bado wapendana na waume zao, kisa ni wakwe.
Kweli.
Ama ukienda kwa upande wa pili, mwanamume shekhe anatoa talaka Kumwacha mwanamke, wallahi yuafa kwake na yuampenda, bal hajamuona kwamba ana makosa ya kuachwa. Hatusemi hajamuona na makosa, kwa sababu makosa ni ya kila mtu.
Naam.
Wewe ukihisi kama yule mke ana makosa yake, mume pia ana makosa yake.
Kweli kweli Sheikh.
Lakini mwanamume akalazimika kuitoa talaka kwa sababu wazazi wamemlazimisha aitoe talaka. Huko ni kuvunda.
Na pengine Sheikh, kabla
Tena sio tu mwache, tumekuwekea na mwanamke, tutakupa mwingine tukuozeshe. Mimi nataka tu kuuliza swali moja.
Naam Sheikh.
Hivi mwafikiria kuna badili ya mwanadamu? Yaani kama kwa mfano huyu mke wewe wasema ni mbaya, watakumpa mtoto wako wa kiume mke mwingine. Yule mke mwingine huwa si binadamu?
Ni binadamu
Hana makosa?
ana makosa.
Nyinyi mwafikiria kwamba yule mume hata atapata utulivu hapa kwa sababu kosa ni kwamba kisha wakati mwingine inshallah iwe kuna makosa, awe yule mtoto wa kiume labda hayaoni, nyinyi mmeyaona, lakini akitua katika mizani kweli ni makosa ya kuwa huyu mwanamke hafai kabisa, lazima aachwe, sio?
Naam.
Mwayajua hayo nyinyi? Nyinyi hamuna uhakika. Mume amejaribu kuzungumza na nyinyi lugha zote wazazi, kwamba makosa alionayo mke wangu ni makosa ya kawaida, naweza mrekebisha.
Naweza mrekebisha.
Sio kurekebisha, hayarekebiki, lakini mimi naweza kumbeba na kuvumilia na kuishi naye. Unajua mapenzi ya kweli shekhe ni kumpenda mtu alivyo, sio umbadilishe. Kuna vitu hubadilika na kuna vitu havibadiliki.
Naam Sheikh.
Je, kama havibadiliki ha? Utafanya nini? Havibadiliki, utafanya nini? Utamwacha?
Ngumu.
Hivi kweli kwenye maisha ya ndoa kila mwenye ila isiyobadilika basi dawa yake ni kuachwa?
La, la.
Sasa ndio mimi nauliza, wewe ukimwacha huku, nyinyi wazazi mnaolazimisha mwache mwache, huyo mtakayemleta nyinyi atakuwa si binadamu? Itakuwa hana kasoro? Mtamuozesha wangapi? Tumefahamiana? Na kwa upande mwingine pia mnahimiza mtoto wa kike aachwe, mwambie kuache.
Nakufahamu vizuri sana.
Mnaye mume nyinyi ambaye ni wa kimalaika mtakayempa?
Hakuna. Hakuna.
Haina.
Hakuna Sheikh. Sheikh, kwenye kauli hiyo ya je munaye mume wa kimalaika ama je munaye mke wa kimalaika kuwa mtampa baada ya kumwachisha mwana wenu mke wake ama mume wake, niruhusu tuchukue mapumziko mafupi. Wako wametuma message hapa, wanasema wanataka ku brainstorm kile ambacho umekizungumza.
Tayeb.
Alafu tutakaporudi katika awamu ya pili Shehe, tutaendelea na mada ya wakwe katika ndoa ama mada ya wakwe katika maisha ya wanandoa, tukiwa tumezungumza tu topic mbili tu ama point mbili. Ya kwanza ni wazazi kina nani ama wakwe ni kina nani, lakini pili ni wakati gani mchango mzuri unahitajika ama unahitajika kwa hawa wakwe katika maisha ya ndoa. Sheikh akagusia zile mambo matano ama zile topic tano, lakini tutakaporudi katika awamu ya pili tutaendelea na zile pointi zetu zingine ambazo ni za kuzungumzia hawa wakwe katika kuwafanya maisha ya wanandoa kuwa mazuri. Usiende mbali, usibonyeze kidude, endelea kutazama Al-Haajar TV, furaha ya ndoa.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
Quran si kitabu tu cha kusomwa, bali Quran ni msingi kwa umma, na msingi huu huanza kwa watoto. Al-Haajar TV kwa mara ya tatu inawaletea kwa fahari kubwa mashindano ya aina yake, mashindano ya kihistoria, mashindano ya kuhifadhi Quran. Chini ya kauli mbiu ya mwaka huu, Quran ni msingi kwa umma. Kumbuka, mashindano haya yanalenga kukuza maadili, heshima na mapenzi kwa kitabu tukufu cha Quran tangu umri mdogo. Washiriki kutoka madrasa na vyuo mbalimbali vya kidini wanakaribishwa. Kumbuka, ni sharti kwa wale watoto watakaoshiriki wawe na chini ya umri wa miaka 10 pekee. Pia kila madrasa inaruhusiwa kutoa watoto watatu katika kila kitengo. Kutakuwa na vitengo mbalimbali. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha juzu 1, kisha kitengo cha pili ni juzu 2 na kitengo cha tatu ni juzu 5. Ni fainali babu kubwa itakofanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2026 katika eneo la Afra Hall Banquet, eneo la Serani jijini Mombasa. Kumbuka usajili umefunguliwa sasa, jiandikishe ili uwe miongoni mwa wale watakaotembea katika safari ya kukuza kizazi kijacho kupitia kitabu tukufu cha Quran. Kumbuka mwaka huu tunasema Al-Haajar TV, Quran msingi wa umma.
Kwenye
Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni.
Asante sana ndugu yangu Said Abdi kwa kuhakikisha kila kitu kishwari kinaenda vema zaidi katika awamu hii ya pili. Nikipitia pitia baadhi ya jumbe hapa na waona, asanteni kwa kuendelea kwa na michango yenu katika mtandao wetu wa YouTube kwa kucomment, lakini kikubwa kama huja subscribe hakikisha una subscribe ama una download app yetu, kwani kwa sasa pia unatupata mubashara kupitia app yetu ambayo unaweza download pale Play Store ama App Store. Nikipitia pitia baadhi ya jumbe, Moana na kuona Neema, asante sana. Sweetie 2022 na kuona Umu Muhammad Hemed Hamdan, asanteni sana. Jauzati Sharifa Amur, Fatuma Babu, asanteni sana kwa kuendelea kutegea Al-Haajar TV. Mahmud Muhammad, asante sana. Haya, kwa Sweetie 2022 anasema niko na ombi kipindi kiwe masaa mawili. Masaa mawili haya tutalifikiria hilo. Anasema na wadai vocha yangu. Haya, inshallah itakapofika tutakutumia tu vocha yako, usiwe na wasiwasi. Haya, nikipitia pitia hapa, Umu Muhammad anasema Shekhe, umesema kweli, haya ya wakwe kukupangia chakula yapo, na la kushangaza zaidi ni kuwa hata hamukai nyumba moja. Umu Muhammad hiyo comment yake. Haya, kuna mmoja naye naam, anapiga simu kuwa mwanangu yapenda chakula fulani, mpikie chakula fulani.
Kwa hivyo kwa simu yani, sio? Huwa apiga simu.
Hilo pia tutaligusia. Kuna mmoja hapa anasema, anaitwa nani? Salim Matari anasema Shekhe, umezungumza ni ya kweli kabisa, hayapingiki. Haswa mama mkwe wengi, mama wakwe wengi wengine ni mafisadi. Haya, sasa sijui the word ufisadi aliotumia hapa ni upi, lakini yeye ni mharibifu tu.
Ufisadi maana yake ni kuharibu yani, ndio maana muharibifu yani.
Haya, asante sana Salim Matari kwa comment hiyo. Kuna mmoja kamuuliza kama ashamkuta, lakini haya tupo, ikiwa utaturuhusu utatuambia. Mariam Halfan akasema mimi nahisi mapenzi ya kweli hayatenganishwi na mtu. Watu wakiachana ni mapenzi yameisha, riziki imeisha shehe. Haya, comment yake. Alafu Miss
La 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 la, la, si masala ya riziki ni masala ya aqdar, haya tumwachia Mungu, lakini kila jambo lina sababu. Kwa hiyo yeye kwa mazungumzo yake, ikiwa yuwakusudia kuwa eti hakuna mchango, huwa ni riziki imeisha, si kweli. Riziki kuwa imeisha, imeisha. Na hata anayekufa pia, anayekufa si huwa maisha yake yameisha, sio imemalizika, sio?
Riski yake huwa imemalizika.
Lakini huwa ameshikwa na homa, sio?
Naam. Naam.
Huwa kuna sababu, ni gari, ni ameanguka, ameshikwa na pressure, hata tuseme amekohoa.
Huwa kuna sababu. Utasikia kuwa alienda kulala tu, hata ule usingizi pia.
Kwa hivyo na ile talaka pia ni qadar, ni riziki imeisha, sio? Lakini huwa iko sababu. Sasa hawa wakwe, wala hatuzungumzi kwa khayali, tunazungumza kwa namba, kwa hakika kabisa kabisa.
Kuwa talaka nyingi zinazotoka asilimia kubwa the reason behind ni wakwe.
Naam, wakwe wana mchango mkubwa sana. Hatuwezi kusema ni zote, lakini
Lakini asilimia kubwa.
zipo ndoa zimevunjika kupitia wakwe au kupitia watu wengine.
Third party.
Wanaweza yeye nao, wala sio wao wamechangia, ni wengine, ikawa fitna mpaka watu wakaachana.
Asante sana. Sheikh Miss Muhammad anasema salamu alaikum, mashallah. Kipindi kizuri sana. Mimi nasema alhamdulillah. Cause mamake mume wangu ananipenda mno kupita kiasi. Akija kwangu sitamani hata arudi kwake.
Alhamdulillah,
Allah ajalie wengine nao wawe wazuri kama mama mkwe wangu.
alhamdulillah, amin ya Rabb.
Mimi nakwambia swali rakaa mbili, sema alhamdulillah. Na kama una sadaka pia mtolee.
Sasa ni ya leo uliyozungumza wiki iliyopita, kuna watu huomba Mungu wafe
Na ni kweli.
au akitaka kuoa huuliza huyu wazazi wake wako hai.
Shekhe, hilo la kuwa mtu auliza je, wazazi wake wako hai, nimelisikia. Hiyo ni reality, sio kwa ni kitu cha kunini. Ni sitaki nimtaje, lakini yuko katika familia yangu. Tulikuwa tuna kikao tu kama chakula cha family. Akauliza mimi siku nikiolewa mjomba, anita mimi mjomba. Nikiolewa niombee Mungu atakayenioa babake na mamake awe amekufa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema sitaki wanisumbue, mimi nataka niishi maisha yangu na raha na mume wangu. Nikamwambia basi ukiomba hivyo, omba na mimi mjombako niwe nimekufa, kwa sababu mimi nitakuwa mkwe kwa wengine.
Na je, naye atakayekubali kuwa mjombake uko hai?
Na wako ambao wameweza kusave ndoa zao licha ya kuwa wanawake wa kiaina hiyo, lakini Mungu aliwapa akili wakaweza kufanya mbinu za kufanya ndoa yao na wakaihami, ambao tutaieleza pia.
Tutaieleza. Asante sana shekhe. Kwa haraka haraka hapa Swaleh Ali Kasim anasema mashallah, Allah abariki management ya Al-Haajar TV na nyote mnaendelea kufuatilia. Asante. Amari Abudi, asante sana. Hamid Hamdani anasema shekhe, nikupe siri, kuna mmoja aliambiwa kama huwezi kumkodishia mwanangu apartment ya 3 bedroom basi muache arudi kwao, wako yao.
Kwao watakaa kwenye nyumba rumu ngapi? Kwao.
Pengine kwao mansion shekhe, kwao pengine mansion.
Atakaa kwenye rumu, yani yeye wakati mmoja atakaa kwenye rumu zote.
Ni ile ile yake moja.
Sasa shida iko wapi?
Ikizidi sana pengine amewekewa tu na mfanyikazi wake na choo chake cha ndani.
Ndio hayo. Okay, ikiwa mume hana uwezo, watu wenyewe waishi vizuri na wapendana. Unajua kinacholeta furaha baina ya mke na mume si nyumba kubwa.
Naam.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam licha ya wake aliyokuwa nao hakuwa na nyumba kubwa au villa kubwa.
Allahumma salli alayhi.
Ilikuwa kile mwanamke ana chumba, chumba cha hatua za kuhesabika.
Ana chumba si nyumba.
Sio kama wanifahamu, labda akilala kichwa kikigusa ukuta, mguu yagusa ukuta.
Nakufahamu vizuri sana Sheikh.
Na tusema waliishi maisha ya furaha, leo wapigwa mifano. Sasa hizo ni akili potofu, kwa sababu kuna watu wameweka mizani ya furaha ya ndoa ni nyumba pana au gari nzuri, ushafahamu, au mshahara mkubwa.
Kubwa.
Kuna wanaoishi kwenye hizo nyumba lakini wamedhikika kwenye nafsi zao, kama wale ndege waliotiwa katika kafas na nyumba peka, yani pana, lakini dhiki kwenye nafsi yake, hana raha, atamani kupumua hawezi na kutoa pumzi.
Shekhe, niruhusu nimsikize huyu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Naam, ndugu yangu Atibu, mimi Abdurrahman Alui.
Naam ndugu yangu.
Leo umepiga simu na swala langu leo.
Ha, niulize ndugu yangu.
Kama mnavyojua mimi sijaoa.
Naam. Naam.
Lakini insha Allah mpaka mwisho wa mwaka huu napanga nitakuoa.
Inshallah.
Na leo mada ya leo ni kuhusiana na yule mama mkwe.
Asi mama mkwe kuhusiana na wakwe.
Sasa ndio hiyo.
Naam.
Mimi nikitaka kuoa lazima nitazame ile familia pia, ama nimtazame tu yule mwanamke akinipendeza ndo nimuoe? Hilo ndo swali langu.
Haya, asante shekhe, atakuja kulijibu. Ama shekhe tumjibu.
Umeulizwa wewe hilo.
Mimi mwendesha kipindi tu. Mimi kumjibu kiusawa dini na ruhusu.
Nafikiri kama yuanisikiliza, hili tulilizungumza mwanzo
Naam. Katika vipindi vya kwanza.
kabisa, umuhimu wa kuangalia mkeo yuwatoka kwenye familia gani.
Kweli.
Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum wa khudara'u dima, tahadharini na mimea mizuri iliyoota kwenye jaa la taka.
Naam.
Akaulizwa Mtume, mmea mzuri uliotoka katika jaa la taka ni nini? Akasema ni mwanamke mwema, lakini ametoka kwenye familia mbaya.
Mwanamke mwema lakini ametoka katika familia mbaya.
Ewa, ni kwa sababu gani? Kwa sababu mshipa wa nasa. Isitokee kwamba ile familia wakakutieni mateso na adhabu, na ikawa baadaye watazaliwa watoto wenye tabia kama zile za watu wao.
Utasikia mtu akwambia huyo kwetu hakuna huyo.
Kwa hivyo ni dharura, ni muhimu mtu aangalie ni mlango gani waingia, wala sheria haijapinga. Wala hili pia haimaanishi kuwa ikiwa kuna mwanamke mwema kwa sifa zake zote na mwisho umeona kwamba huyu siwezi kumwacha mimi, basi tawakal ala Allah. Hatusemi kuwa usimuoe, tawakal ala Allah, lakini ukizingatia kitakachotokea basi ni kile ambacho wewe umekikhalifu.
Haya. Asante sana ndugu yangu Abdurrahman Alui, bwana harusi mtarajiwa. Mwaka huu nimevaa kilemba lakini
Mimi nilifikiri atauliza nitaoa mwisho wa mwaka na mama mkwe, je, niwatilie dua waafe? Nilifikiri Atauliza ile swali.
Hapo kwa mama wako kufa Sheikh, kuna mmoja nilisafiri naye kwenda safari ya Umra, akanunua zile zaitwa tasbihi zile. Akasema nataka tasbihi 1000. Nikifika 1000 niambiwe halas. Usitake kuniuliza hiyo halas maana yake ilikuwa nini. Tuendelee hapa hapa Sheikh. Sheikh.
Lakini kuna kitu nimegundua kwamba kwa nini huwa mara nyingi ni wa kike ndio wanaoleta tabu zaidi, ama ni wote wawili?
Naam Sheikh. Sometimes wote wawili Sheikh.
Wote wawili, lakini zaidi
Mke. Yaani mama ndio anaonekana kuwa na mchango mkubwa sana.
mara nyingi ni kina mama. Basi tu wajue kwamba wasione tukusudia tu mama peke yake ikawa ni bure, yani si kweli, ni kwamba ni wote, lakini mara nyingi hii shida kina mama ni zaidi kuliko kina baba.
Asante Shekhe.
Naam.
Tukirudi katika zile topiki zetu Shekhe, ni swali, je, vipi hawa wakwe wanaweza kuharibu ndoa ya hawa wanandoa bila kukusudia Shekhe?
Tayib. Tayib. Sasa hili sasa ni swali kinyume na lile la kwanza. Lile la kwanza ni mambo gani wazazi wanaweza kuchangia uzuri. Ndio tukataja mambo mangapi?
Matano.
Matano. Tukasema kwanza wawe watatoa nasaha kwa wanapohitajika.
Naswaha wanapohitajika.
Pili, kutengeneza wala sio kuharibu kuonesha maneno.
Kutengeneza wala si kuhamisha maneno.
Tatu, kuheshimu privacy.
Privacy.
Nne, wasilemee upande mmoja.
Usilemee upande mmoja.
Tano, waombe dua
Badala ya kuwachochea.
badala ya kuwachochea.
Naam.
Sasa haya yanayofuata ni mambo yenye kuharibu. Kwa hivyo wazazi wasikilize kwamba wakiyafanya haya wataharibu badala ya kutengeneza.
Naam.
Jambo la kwanza, kuhamisha maneno na kuibusha fitna. Amekutaja, amesema hivi, nilimsikia amesema hivi, amesema lile, amekutaja vibaya, vitu kama hivi.
Naam.
Ikiwa wataketi kazi yao ni kuhamisha maneno na kuyapotoa yale maneno na kutia fitina, basi wataharibu ndoa za watoto wao.
Naam.
Mtu atakaa na mtoto wake wa kike au wa kiume, wewe fikiri ule mume wako akupenda? Bila kuchezea tu. Huwa umemwambia nini yule mtoto wako?
Mhm.
Sawa, sawa mtoto wa kiume, yani vitu kama hivyo.
Muate ama punguza mapenzi. Mhm.
Mnamsikia juzi akisema hivi akisema hivi, hata hakuheshimu kamwe yule. Jambo la kwanza hilo.
Mhm.
Jambo la pili, kukuza makosa.
Kukuza makosa.
Yani makosa lazima yatatokea, wala kupatikana makosa kwenye maisha ya ndoa si ishara ya kwamba ile ndoa ina hitilafu, si ishara kwamba ile ndoa ina mapungufu ama ina haikukamilika, bali ni kuonyesha kwamba hawa wanaoishi ni wanadamu, ni jambo la kawaida kabisa.
Naam. Ina hitilafu. Mhm. Mhm. Naam, naam.
Lakini kina mama wakwe watakaposikiliza yale maneno wayachukulie vile vile, ni makosa yametokea, waende wakasuluhisha.
Mhm.
Lakini wanapokuuza kukuza manake ni kwamba jambo dogo kubwa,
Akalifanya kuwa kubwa. Kwa nini wali hauna chumvi?
kalikuza kawasema sema, ushafahamu. Mtoto wake anaenda kufanya gym pengine na ana diet mwenyewe anza kukonda, ona anavyokonda, takulishwa alishi kwake.
Mhm.
Mfano yani,
Naam, Sheikh.
jambo la ngapi hilo?
La pili, la tatu sasa.
La tatu ni kuendelea wazazi hawa kufanya mukarana. Mukarana nisemeje?
Mhm.
Kukompea yani. Saa zote muona mke fulani,
Kutofautisha.
umeona mukarana, yani comparison.
Comparison. We hujapata mume, mume ni mtu aliyenaye fulani.
Nyumba carpet mwanzo mpaka mwisho, makochi, sijui TV screen, yeye hana maneno, akiingia pale ni mukarana tu. Una habari wewe, jana amefanyiwa hivi, harusi ya jana watu wote wamzungumza yeye alivovaa, nguo gani ulivyoveshwa wewe hizi, si nini, mbona hafanyiwi kama fulani, angalia fulani afanyiwe.
Ehe. Mhm.
Mukarana mpaka kwa family, pengine inaweza kuwa labda ana dada yake mwingine ameolewa kwingine, sasa yeye mbona yule, shafahamu, angalia mumewe anavyomfanyia. Hii mukarana ni sumu. Unamfanya yule mwanamke, unamjenga unamjenga mpaka unambadilisha kwamba kweli mimi siangaliwi. Sasa anakwenda kummalizia nani?
Kwa mume.
Kwa mume. Sasa wewe mama umekuja kuharibu, umekuja kutengeneza.
Mkuja kuharibu Sheikh.
Jambo la tatu,
La nne sasa Sheikh.
La nne,
Naam.
kutaka kutawala
Kutaka kutawala.
Na kuingilia kwa zaidi ya inavyohitajika, kimbelembele. Sasa wewe wataka hasa umejifanya wewe kama ni remote sasa, sijui umefahamu sio?
Naam.
Na ile ndoa ni TV, wewe ndio unataka kusarifu, yani mtu na mkewe, amri ni yako.
Ndo haya ya Ummu Muhammad anasema anapiga simu mama mkwe.
Zishakuja kesi nyingi sana wallahi. Tena mwanamke akwambia mimi nimeolewa na mume, lakini amri iko kwa mamake,
Mtoto wa kiume uliza nataka kupeana pesa
hafanyi lolote, hata kwenda out mpaka mama aulizwe, nataka kutoka na mke wangu, mama vipi?
mpaka maana afaa kumpa pesa.
Mwanzo wanaume sampuli hiyo, mimi siwezi kumpa binti yangu.
Sasa shekhe, pengine anayekuja iwaja mtu ana madevu na kanzu zake na nini.
Nikijua tu yani kwa mambo hayo mimi nao njia kuweza kumkinaisha mwanangu kama nitajua, na mengine sangine hukujia wewe hujui, sio?
Kweli.
Mungu atuhifadhie watoto wetu.
Amin ya Rabbi.
Lakini kama mwanamume itafika mahali yeye kila kitu ni ma
Mamangu hataki hili.
hayo kwenda kutesa watoto tu, mfahamu?
Naam.
Kwa hivyo asaitara wa tadakhul zaid, kutaka kulazimisha maamuzi, nyumba, kinacholiwa,
Kinachovaliwa.
kinachovaliwa, malezi, mpaka watoto wao, yule mama ndio kila kitu, au baba. Tusisahau sana kina mama wakaanza kutoa pesa
Ewa, sijui akaona ni wao tu leo.
au hata kuondosha manake ile shakhsia yake, yani kwamba wale wote wawili hawana tena ile nafasi kwenye ile nyumba, ni yeye tu. Wakifanya hivyo wataharibu. Ya ngapi hiyo?
Ya nne shekhe.
Ya tano ni al-inhiyazu al-mutlaq, moja kwa moja, kila mmoja alemea upande wake.
Naam.
Mtoto wake namna atakavyofanya kosa, yeye atamtetea.
Naam.
Hakukusudia hivyo, ilikuwa ni hivi, yani atatetea tu, yani yeye amekaa kama wakili, manake ni ngao.
Kila mtu avutia kwake.
Tumefahamu naam. Ili masuhulia na majukumu yote apate yule mwingine. Kama yeye mwanawe ni wa kike, basi ataka yule mwanamume siku zote awe ndiye mkosa, na kama naye mwanawe ni wa kiume, basi yule mke yeye siku zote ni ibilisi, wala hana kheri hata moja.
Naam.
Na la mwisho,
La sita hilo.
la sita,
Naam shekhe.
hili kidogo tutalisherehesha ili watu wasielewe vibaya.
Naam.
Wanasema ni kwenda kuishi nao. Je, kuishi nao na kutoishi nao, ipi bora? Sasa kama utaishi nao kwa namna ile ya kwanza, wewe utafanya sulhu, utachangia mazuri, ni sawa. Ukihofia kwamba unaweza ukaharibu, usiishi nao,
Wape privacy yao.
wape nafasi yao, enda kaishi kwako.
Wewe subiri tu kuhitajika unapohitajika kutoa nasaha.
Ewa, iwe labda ni hali nadir ya kipekee kwamba wale wazazi labda hawana mahali mathalan, lakini vizuri uwe ukienda kwa muda kutembelea, na hiyo itajenga mapenzi. Kila baada ya muda unakwenda, lakini kufanya ndo maskani pale, huenda hilo likachangia ukaharibu mambo.
Naam, naam.
Kuna vitu utaviona huwezi kuvihukumu kwa sababu wewe hujui kwenye chumba cha upande wa pili watu waishi vipi. Sasa kuna mambo utayaona utaumia bure, pengine ungekuwa huko pale usingeumia.
Naam.
Upo bwana Hatibu? Hii ni nukta muhimu, nitakupiga mfano uelewe.
Naam, naam.
Pige mfano mmoja tu mathalan. Umekwenda nyumbani waishi na mtoto wako wa kiume na mkewe.
Naam.
Chumba cha pili mama hajui kinachoendelea. Watu chumba cha pili wamewasha Furaha ya Ndoa. Walivyowasha TV Furaha ya Ndoa, akamsikiliza Sheikh Yusuf azungumzia kuhusu Mtume jinsi gani alikuwa akisaidia wake zake. Ndipo walipoamua kuwa siku ya pili yule mwanamume Ataingia yeye jikoni.
Mhm. Mhm.
Mpaka hapo ushanifahamu.
Naam, tushikilie hapo hapo jikoni shekhe, tumsikize huyu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Furaha ya Ndoa, karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ahlan wasahlan.
Mashallah, mwanzo mimi napongeza kipindi kizuri,
Asante.
Shukran.
japokuwa mmetuletea kina mama mkwe, lakini ni sawa tu. Mwenyezi Mungu awape kheri, Mwenyezi Mungu awafurahishe, Mwenyezi Mungu awekeze na hayati zenu.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Alafu nakuona khatibu sijui toka harusini leo ama harusini ama kilemba, labda manake kwa kilemba leo.
Alikuwa na harusi, alafu nikakumbuka kuwa kuna kipindi cha mama mkwe.
Mashallah, mashallah, kipindi kizuri.
Asante.
Mashallah, mwambie na Abdurrahman Ali akapiga simu, mwambie nafikiri asikie kina mama mkwe tabia zao.
Eh. Eh.
Kwa hivyo aangalie anaenda wapi, asema atapatula kwenye matope. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Haya, shekhe, tunaendelea hapo kwenye kuishi nao.
Ewa, ni kwamba mmoja wapo ya hatari iliyopo ni kuwa yule mama mkwe yeye hajui kinachozungumzwa kwenye chumba cha pili wala kilichopangwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Watu wenyewe kupitia mawaidha walioyasikiliza, kupitia mapenzi walionayo, wakaamua tu, bwana, kesho mimi niache niingie jikoni, mke wangu nikupikie.
Mhm. Naam.
Mwanamume yule mwenyewe asubuhi pale na kama ni bukta yake, kama ni kikoi chake na nini, kaingia jikoni mwenyewe anakata vitunguu na nini. Sasa huyu mama hajui kinachoendelea kule, lakini yeye ana fikra zake. Labda yeye mumewe ambaye ni baba yake yule mtoto hakuwahi hata siku moja kuingia jikoni kupika, vile mimi hivi mathalan, mfano natoa.
Ehe. Ehe.
Sasa yeye aona kiyeye, kwa nini mtoto wangu aingie jikoni?
Na mke yuko.
Sasa atakuwa na mawazo mengi. Moja katika mawazo taona huyu ametawaliwa. Toka lini mwanamume? Yaani yeye yule mke amekaa, mwanangu ndio kwa jikoni wapika. Kilichokupeleka ni nini?
Ehe.
Yaani kama huwezi kufunga mdomo wako, katafute mahali uketi kwengine, kwa sababu wewe hujui kwenye chumba kile watu wazungumza nini, watu wenyewe mahaba yao.
Wote watu na mahaba yao.
Shafahamu?
Naam.
Haya, kuna zaidi ya hao waone wenyewe tu wameingia chooni pamoja. Maisha tujaona. Haya mageni haya, mapia haya.
Mapia, mageni. Mhm. Ehe, mapia haya.
Sasa hayo yote ungekuwa hukuyaona kama ulikuwa uko kwako kule, umefahamu?
Ehe. Naam.
Lakini hukuja kukaa wiki, wewe umeweka ni maskani. Sasa umewafungia watu, sasa watu wenyewe wakipanga yao, wewe waumia. Kisha unakwenda unasema mwanangu ametawaliwa kule. Sasa pale yale utakaoyazungumza, utakaoyahisi, utakaoabiri, utakaoyaeleza yanakwenda kuchangia kuvunja.
Mhm.
Kumbe wewe waharibia watu maisha yao. Basi hakuna siku ilikuwa na furaha kwao kama hiyo siku ambayo mume aliingia jikoni kupika, ilimpa mwanamkewe furaha ajabu kwamba nina mume, alhamdulillah, anaweza kufanya mafundisho yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mimi leo amenipikia. Allahumma salli.
Tumeelewana mpaka hapo?
Nimekuelewa vizuri sana Sheikh.
Tayib, nafikiri
Shekhe, dakika zetu zimesalia chache hapa na bado tuna kama point kama 4.
ndio
Lakini ukiniruhusu pia tupitie baadhi ya jumbe mbili tatu, kuna maswali.
mimi nilijua tu kipindi hatuwezi kukimaliza leo. Kipindi ni kirefu, ya kuzungumza ni mengi. Tutaweza kuendeleza wiki inayokuja inshallah.
Haya Shekhe, niruhusu, kuna baadhi ya maswali hapa mawili matatu kwa haraka haraka.
Naam. Naam.
Kuna mmoja anasema salamu alaikum, je, mume akifika nyumbani akimtaka mke amkande, alafu mke akatoa sababu kuwa amechoka, je, mume akitaka kwenda kufanyiwa masaji nje yafaa? Hilo la kwanza. Alafu la pili anauliza, je, mke akitaka family planning na mume hataki nifanyeje? Mawili kwa mpigo Shekhe.
Yaani nasema kwanza, mke hawezi kufanya jambo lolote bila ya amri ya mume.
Mhm. Naam, naam.
Mwenye amri ni mume. Ijapo mume wa kufahamu na kuelewa
Mhm.
anaweza kutanazal na kumwelewa mkewe. Mathalan, kama ulivyosema, anataka kufanyiwa masaji, mke amwambia nimechoka.
Mhm, mhm. Mhm.
Kama kweli wapendana, mume hapa ana haki ya kumfahamu mkewe kuwa amechoka kweli, kwani amezoea kuishi naye vipi?
Mhm. Mhm.
Amemzoesha kumdanganya kila siku? Kama itakuwa ni kumdanganya kila siku, yeye amechoka, kila siku yeye amechoka, tutaweza kusema hilo ni tatizo.
Ni kumdanganya. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tatizo halisuluhishwi kwa tatizo, wala kosa halisuluhishwi kwa kosa, kwamba madamu yeye amekataa kunikanda, mimi nitakwenda kukandwa nje. Utakwenda kukandwa na nani huko?
Naam Sheikh.
Sasa licha ya kukandwa na mwanamke, hata kukandwa na mwanamume ni haramu, kwa sababu hata mwanamume ikiwa ni kukandwa tu, si ya dawa, si dawa kuwa wafanyiwa, ni kukandwa tu kuwa umechoka choka.
Ehe. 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 Ehe.
Pia yeye hawezi kukandwa kwenye maeneo kila mahali. Umfungule mwanamume atu umvaa kijitauli tu kwa mwanamume mwenzako, kukanda migongo, kukanda magoti na mapaja, kwa wataka tu kupata ile kurelax.
Ehe.
Uislamu haujafundisha hivyo.
Naam.
Nakumbuka tulikwenda katika la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tulikwenda kwenye nchi moja kwa conference.
Naam, naam.
Sasa ikaja huo mjadala wa kukandwa, je, yafaa kukandwa na mwanamume, kukandwa na mwanamke? Sasa ikawa pale hukumu ni kwamba haifai kwenda kukandwa na mwanamke, ni haramu.
Ehe, ehe. Naam.
Basi kuna mmoja akasema, mimi naona huyo mwanamume ndo haramu kabisa.
Naam Sheikh. Ehe. Mhm, mhm.
Almuhim, hakuna nafasi ya mwanamume kuwa ati dini tamruhusu ende akafanya jambo la haram kisa mke wake amemkatalia. Mke wake ikiwa hana sababu yoyote na amemkatalia, itakuwa amefanya makosa, kwa sababu amekwenda kinyume na amri ya mume wake, kwa sababu au ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewataka wanawake watii waume zao katika kheri, na amemtaka kwa jambo zuri, kukandwa kama mwenyewe.
Ya Allah. Mhm.
Au pia Mtume asema mwanamke mzuri ni yule ukimwamrisha yuwakutii, lakini ikiwa ana sababu itakuwa ni kuelewana.
Mhm, mhm. Mhm. Haya, hili la pili anauliza, je, akitaka family planning na mume hataki?
Masala ya family planning halina mume wala halina mke. Kwanza ni lazima tulizungumze kisheria.
Mhm.
Family planning yafaa ni ya kisampuli gani? Kwa sababu zipi?
Mhm, mhm. Naam.
Hapa haijalishi mume ataka au hataki, mke ataka ama hataki, sababu ni nini?
Naam.
Na haya masala yana khilafu baina ya wanawachuoni, lakini wanawachuoni wanaolemea zaidi katika masala ya maqasid, makusudio ya sheria, wamemwangalia mke na mume kwenye kupanga uzazi.
Naam. Mhm. Mhm.
Wakasema kuna vitu viwili, kuna tahdidu nasl na tanzimu nasl. Tahdid ni kusema tuzae watoto wawili tu
Mke na mume kama kichina china hivi.
bas, ewa, hiyo ni makosa kuhadid kwamba sisi tunataka watoto wawili.
Mhm.
Lakini tanzim yafaa. Tanzimu ni vipi?
Kujipanga
Kujipanga kwamba sisi tunataka kila baada ya miaka 3 ndio tuzae.
ndo tupate mtoto.
Na ukiangalia Mwenyezi Mungu alivyopanga, mwanamke hushika mimba miezi mingapi?
9
9. Akisha kumzaa yule mtoto atakanyonyeshwa miaka mingapi kisheria ya dini?
miwili miwili
Miwili. Kwa hivyo akimzaa mtoto miaka 2 ya kunyonyesha, kisha na mwaka mmoja atakipata mimba, atakayezaliwa watakuwa kuna gap ya miaka 3.
ata, yani hiyo ndio system automatically ya Mungu mwenyewe ameipanga.
Ameipanga.
Miezi 9.
Na ukiangalia mara nyingi yule mwanamke anayezaa kila mwaka, yani hajamaliza kunyonyesha apata mimba nyingine, hata huwa ni madhara kwa wale watoto kiafya yao, hata kiee mama, hata katika watoto. Na wako leo watu wanaozaa hivyo kila mwaka na wanataka kwa masalihi yao mengine. Kwa mfano wanaoishi katika nchi ambazo mtoto akizaliwa serikali huwa yamwangalia, basi watu hata wamesahau kama mambo kupanga ile kupangilia, wataka kuzaa tu kwa sababu ya sinti.
Mhm.
Umefahamu?
Naam Sheikh.
Lakini kiusawa ni kwamba kupanga haikatazwi, tumeelewana.
Mhm.
Lakini baina ya mume na mke ni lazima mke asifanye jambo ila kwa idhini ya mume wake.
Ya mume wake.
Na
Asante sana Sheikh. Niruhusu tupitie jumbe mbili tatu katika YouTube alafu tuje tumalize. Asante sana nyote ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu. Stahara anasema asalamu alaykum, mashallah kipindi kizuri. Allah tufanyie wepesi katika ndoa zetu, Allahumma amin. Maana ndoa siku hizi zimekuwa na mtihani. Haya, Allah atatufanyia usahali. Wardam anaosema mimi mama mkwe wangu ananiambia kila siku atamtafutia mume wangu atamtafutia mwanae mke wa pili wa kabila lao. Sheikh. Haya, mtihani huu.
Haifai kumtishia kwa sababu kwanza anayeamua kuoa ni mume.
Mhm.
Karari ya kuoa, ruhusa ya kuoa mke wa pili na mke wa tatu ni ya yule mwanamume.
Naam.
Ni makosa mama mkwe kwenda kumuudhi, maanake huko ni kumuudhi yule mtoto wa kike ambaye naye pia ana wazazi wake, ukawa wewe kila saa tutamuozesha sijui.
Naam, naam.
Kisheria ni makosa, kwa sababu ni kumuudhi mwanamke yoyote, huko ni kumuudhi.
Naam.
Hata wewe, hata mume, saa zote kumwambia mkeo nitakuolea mimi wewe, nitaoa bwana, amri ya Mwenyezi Mungu, pia haifai. Wewe ukishakuamua unataka kuoa na uwezo unao, oa. Maneno mingi, kero la kila saa, wamharibu yule mkeo. Hilo si jambo dogo kwa mwanamke, ni jambo zito, ijapo limeletwa na sheria, lakini ni jambo zito, na hata Mungu aliyeleta sheria anafahamu jalla jalaluhu kwamba ni jambo zito kwa wanawake na ni mtihani kwao, na hata Mtume alilifahamu na akatufundisha kivitendo jinsi ya kuamiliana na wake zake kwenye wivu wanaopata kupitia mke mwingine.
Wa pili.
Sasa hakuna nafasi ya katika dini ya mtu kwa kuwa ruhusa amepewa basi iwe nyimbo yake pale nyumbani saa zote, yeye mimi nitaoa, baba kaoe.
Toka sasa hivi na kilemba atibu atakupa.
Saa zote yeye. Sasa ikiwa huyo ni mume yu akatazwa, je, ikiwa ni mama?
Yakatazwa zaidi.
Sasa ni kumuudhi yule mtoto wa kike saa zote. Kwani nyinyi ho wenu walikuwa yuko wapi mpaka akamuoa huyo? Mbona mulichelewa?
Asante sana. Jauzat anasema naam shekhe, upendo na masikizano yakiwemo ndani ya nyumba, hata chumba kimoja ni amani. Amani itapatikana. Ni kweli, asante sana hilo.
Bila shaka
Amina Hassan Ali anasema asalamu alaikum shekhe, naomba kuuliza, nina mchumba wangu yupo nje ya nchi, anahitaji tufunge ndoa. Je, naweza funga naye ndoa nikiwa mbali?
inawezekana. Na inawezekana kufunga ndoa kupitia hata video call, lakini kutimie masharti yote. Video call ambao wali atakuwa yupo, mashahidi wawili na mke na mume, alafu kufungisha ndoa hata kama mmoja uko Amerika, mmoja uko hapa.
Sheikh Yusuf Abdi Counseling inafanya?
Tunafanya na
Haya, asante. Amina Hassan, hiyo jibu umelipata. Umu Muhammad anasema mimi naona wanandoa wakikosana ni vizuri wakwe wao wawili na mtu mmoja katika familia, but asiwe mzazi wa mume wala mke, cause mzazi atamtetea mtoto wake, na hivyo ndio inavyostahili dini Sheikh.
ni mojawapo ya yale ambayo hatukuyazungumza leo, tutayazungumza kwenye kipindi kinachofuata inshallah.
Wiki ijayo. Asante sana. Fatma Babu anasema nina wifi yangu amenambia mume wangu aniache, atamuolea mwanamke mwingine kwa harusi kubwa, samahani. Mume wangu akikataa but haya naona amechanganya maneno, lakini haya anasema yeye nilivyomwelewa shekhe, ana wifi yake na alimwambia ndugu yake kuwa muache huyu mke, mimi nitasimamia harusi yako tena kubwa. Mume wake sasa akamkatalia ombi la dadake. Sawa? Na kwa sasa mume na huyu dada hawaongeleshani. Anauliza, je, yeye ana makosa shekhe?
Makosa ya mke yako wapi hapo?
Kwa kuwa pengine mume alikuja akamuuliza, bana dadangu ameniambia nikuache mimi, alafu atanisimamia harusi iwe kubwa zaidi ya vile nilivyokuoa.
Sasa hapa walioteta ni nani? Ni mume na mke.
Mume na sistake, yani mimi na dadangu.
Ndio huyo kaka ni sawa sawa, hana makosa. Walioteta hupatanishwa, lakini ilikuwa hana dharura yule dada kwamba ataka lazima aachwe yule kisha atamfanyia harusi kubwa. Kwani hiyo harusi kubwa atakuifanya haiwezi kufanyika mpaka aachwe yule?
Haya, asante sana shekhe. Kwa haraka haraka utaniruhusu tupitie. Asante sana ndugu yangu Shekhe Ibrahim Han, nimeuona ujumbe wako na nitaufikisha kwa shekhe. Switi, asante sana. Mashemeji karibu wengi wanasema ni mauti. Haya, tutakuja huko. Asante sana. Stahidi anasema yani, subhanallah, hii ni kweli kabisa katika dunia sasa, kwenye ndoa ni changamoto, ndoa ni milima na mabonde, muhimu ni subra na imani. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Haya, naona nyingi hapa ni za kupongezana kwa ajili ya kuendelea kuwa na kipindi kizuri. Haya, asanteni nyote kwa zile jumbe zenu ambazo mnaendelea kuzituma hapa. Shekhe, tulikuwa tuna topic kadhaa na ifuatayo ni mchango wa madada na hawa mandugu ama mawifi, mashemeji, wenyewe wanaitwa mashemshem, lakini muda wangu namwelekeza na nambia tukomee hapa.
Mawifi, mashemeji. Tamam.
Wiki ijayo tutakuwa nao na tutatamba nao na tutawafunza, lakini pia katika kile ambacho nilikuwa nimekitayarisha umeniambia kuwa kuna risala muhimu sana kwa wakwe, madada, Mawifi, mashemeji na jamii kwa ujumla kuhusiana na hili?
Kwa kweli ni mengi, kwa sababu hata tuna ni njia gani? Maanake swali la msingi hapa kwanza ni hawa wanandoa wataweza vipi kuihami na kuilinda ndoa yao kutokana na hawa wakwe. Nafikiri kila ambaye sasa hivi wanisikiliza atamani kujua hayo, kwa sababu ni mambo watu wakabiliana sasa, ila tu wafanye subra na nasaha ya wakwe pia tunazo, tumewekea, tutawaeleza hawa wakwe vipi wao wanatakiwa wasimame, ni wapi wanapotakiwa wao wasimame, na ni wapi wanapotakiwa wao watembee, ni wapi wanapotakiwa wazungumze, na ni wapi wanapotakiwa wanyamaze.
Tumezungumza matatizo. Naam. Naam, naam.
Hakuna mtu mbaya duniani kama fisadi anayechangia kuharibu na kufarikisha watu. Nataka tu nimalize hili kwanza, watu wajue kufarikisha watu hata marafiki ni dhambi kubwa.
Naam.
Je, kufarikisha marafiki labda wa kando ni katika madhambi makubwa. Je, kufarikisha wako wewe, watu wako, manake kama ni mtoto wa kike ni wako, na yule mumewe aliyemuoa pia ni wako vile vile. Kama wewe mtoto wako ni wa kiume na mkeo pia ni wako. Atakayezaliwa yule mmoja atakuwa ni baba na yule mmoja atakuwa ni mama, na wewe utakuwa ni hababa, na wewe baba utakuwa ni babu. Umeelewa? Kuna mababu wawili na mahababa wawili.
Naam, naam. Naam.
Sasa waonaje wewe uwe sababu ya kufarikisha, uvunje ile ndoa? Utakwenda kukabiliana vipi na Mola wako? Mimi nafahamu hadithi inayoeleza ukubwa na uzito wa kufarikisha watu. Hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu akisifia wale Harut na Marut waliokuja kufundisha watu uchawi, kisha wakaambia hii ni fitna. Unafahamu? Wakaeleza kuwa malengo ya wale wachawi makubwa ni kufarikisha baina ya wapendanao. Mwenyezi Mungu hutoa vikosi vyake, yani Iblis yuko katika kiti chake kule cha majini huko, kwenye maji huko, hutoa wanajeshi wake wende wakalete uharibifu kwenye ardhi ya wanadamu, yani kwenye, kisha jioni huja wakaleta ripoti.
Ndio ilikuwa lengo lao kubwa.
Sasa watu huja wakisema pale kwa yule mkubwa yule, ulizo umefanya nini wewe? Mimi ninafanya hivi, ninafanya mtu paka akazini, mimi ninafanya mtu paka. Mmoja wao huja mwambia, mimi nimewakalia mke na mume mpaka wameachana.
Na huyo ndo anapewa crown huyo.
Anavishwa crown kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa. Hakuna jambo linalomfurahisha Iblisi na linalomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kama watu kufarikana. Naam.
Asante sana Shekhe.
Talaka na uhalali wake, lakini haipendezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iwe ile talaka yenyewe suluhisho, lakini haipendezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili la kufarikana si jambo zuri. Sasa ikiwa wewe utakuwa ni mtu kazi yako kufarikisha watu, wewe si mtu mzuri. Kwa hiyo kina mama na kina baba wakwe na mashemeji na mawifi wazingatie sana, musiwe nyinyi ni mchango wa kuharibu lisilowahusu.
Kuna ujumbe wenu.
Kama huwezi kulifanikisha jambo, kaa kando. Wanaopendana ni wawili, wao wenyewe wameridhiana kuoga choni pamoja, mwanamume mwenyewe kupika au kukuna nazi au kufanya nini, pilipili usioila
Ya kuwashia nini?
ya kuashia nini.
Asante, tunafungia hapo kwa pilipili usioila ya kuwashia nini, iache wenyewe wameridhia kuwashwa na ile pilipili. Haya, tumalizie hapo shekhe. Wiki ijayo pia ni siku inshallah, pendapo Mola Jalali, tutakuwa naye mshauri naswaha Shekhe Yusuf Abdi katika kuendelea kuchangia katika kusaidia na kujaribu kurekebisha baadhi ya matatizo yanayokumba jamii yetu haswa kwa wanandoa. Lakini kikubwa zaidi inshallah, kuna project nyingi zinakuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi kama Al-Haajar TV tuna mchango wa kujalia kusaidia kuchangia ndugu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan chini ya TV ama chini ya video hii Zile scroll wenyewe ama thika kwa lugha ya kiwanahabari zinapita zinaonyesha Ramadhani ya pili ambayo kuna pay bill yake. Lakini pia Sheikh Yusuf Abdi kesho najua ana safari ya kuelekea katika kaunti ya Tana River, katika eneo la Garseni kwenda kuangalia hali halisi za ndugu zetu. Lakini pia kuna project kubwa ambayo kuna ushirikiano inshallah wa taasisi mbalimbali ikiwemo Al-Haajar nao pia na sisi tutakuwa tunakuletea baadhi ya matangazo ambayo Sheikh Yusuf Abdi atakuwa akiyatoa kwa ajili ya kuchangia pakubwa zaidi kwa ndugu zetu, kwa wapa nao kuwapa furaha. Lakini kesho inshallah, kama huna miadi kufungua TV yako, ningekuomba kuanzia saa 2 asubuhi fungua TV yako, kwa sababu kuna jambo kubwa zito, adhimu na muhimu kubwa wewe kulitazama kupitia Al-Haajar TV, tukikujia mubashara moja kwa moja live kutoka katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa si jambo lingine isipokuwa ni uzinduzi wa yale mashindano makubwa ya kuhifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'ani ya mabara yote duniani. Kikosi kazi kikiongozwa na ndugu yangu Abu Adas Omar Azlani wameshafika katika jiji la Dar es Salaam. Jana walikupa hutuba ya Ijumaa, leo wamekupa muhadhara wanawake, lakini kesho kuna uzinduzi mkubwa wa kuelekea katika mashindano ya kuhifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an al-Karim. Sina la ziada. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atibu Abdallah nikiwa naye Sheikh Yusuf Abdi. Usisahau kipindi hiki ni kwa udhamini mkuu wa Al-Kiswa Travel Agency pamoja na Al-Haajar Travel Agency pamoja na Sheikh Yusuf Abdi Counseling and General Service Office. Fi amanillahi, muwe na usiku mwema.
As Ramadan approaches, millions prepare for iftar, but for many families, the question is not what to eat, it is whether they will eat at all. Across vulnerable communities, widows with no income, orphans with no provider, and families pushed to the edge by poverty. For them, Ramadan is not just a test of faith, it is a fight against hunger. This is where Alkhair Foundation steps in. We deliver your donations directly to the places that need them most. No distance is too far. No family is forgotten. Last Ramadan, through your generosity, Alkhair Foundation fed over 12,000 people for the entire month of Ramadan. 12,000 people who were able to break their fast with dignity. This year, our mission is bigger, stronger, and more urgent. With your support, we aim to reach 25,000 people, widows, orphans, and the less fortunate who need help the most. Your donation becomes food, your kindness becomes relief, and your generosity becomes hope. This Ramadan, you can be the reason a family eats. This Ramadan, stand with Alkhair Foundation. Help us reach 25,000 people. Help us feed the needy. Donate today and change lives.
Uislamu, Ukristo, mijadala ya kidini, masuala ya kiimani yakijadiliwa kwa hekma, hoja na heshima. Ndani ya kipindi chako pendwa Mpe Aya, ukiwa nao Ustadh Adam Ambesa pamoja na Pastor Dennis Maloba wakikuangazia hoja nzito za Uislamu na Ukristo kwa ufafanuzi wa kina, kila Jumapili kuanzia saa 2:30 usiku. Pia kipate mubashara kupitia app yetu ya Al-Haajar TV mahali ulipo wakati wowote. Usikose Mpe Aya, hoja kwa hoja, nuru kwa nuru. Ramadhan ni mwezi wa rehema, ni mwezi wa kushirikiana. Wakati wengine wakifungua saumu kwa furaha, wapo ndugu zetu wanaosubiri msaada ili nao wapate iftar. Katika maeneo ya Southern Somalia, Kismayu hadi Raskiamboni, mamia ya familia zinakabiliana na changamoto kubwa ya kupata chakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kupitia taasisi ya Taisir Relief Foundation na Al-Haajar Foundation wanakuja na lengo moja kuu, kuhakikisha hakuna familia itakosa iftari katika mwezi wa baraka na neema teletele.
Changia mchango wako leo ili tupeane chakula cha iftara kwa familia zaidi 200. Unaweza kuchangia mchango wako kupitia paybill namba ambayo ni 4006057 na account number utaandika jina lako. Changia leo uwe sababu ya tabasamu, dua na uwe nuru ya iftari yao katika msimu wa Ramadhan. Tushindane leo ili ndugu zetu wawe na furaha.
Kafarijika. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.